Jukumu la malezi siku zote kwa asilimia kubwa amekuwa akikabidhiwa ni mama, na ule usemi wa uchungu wa mwana aujuaye mzazi ndicho kinachothibitika hapa. Mama huyu anayetambulika kwa jina la Amina Hamisi hapa jijini Dodoma, mwenye watoto wanne. Kati ya hao mtoto wa nne kuzaliwa ni jina la Amina Omari mwenye changamoto ya kichwa kikubwa, ana umri wa miaka 12. Asheri Media imepata nafasi ya kuzungumza moja kwa moja na mama huyu, na hapa anatueleza kinaga ubaga ni changamoto gani ambayo imekuwa ikimkumba Amina kwa zaidi ya miaka 11.
Na watoto wanne. Huyu mtoto wa nne ni mtoto wangu wa mwisho. Nilipojifungua nimefanyia operation hapa General. Baba yake alikuja hospitali akaniambia kwamba mtoto sio kwake, akamkataa. Ikabidi niambiwe na madokta kwamba niende Muhimbili kwa sababu mtoto ana changamoto. Nilimzaa akiwa na tatizo la watoto wa vichwa vikubwa. Alivyoniacha hospitali, ikabidi niingie kanisani, msikitini, ndo nikapata msaada, nikaenda Muhimbili. Amina amefanyiwa operesheni mara tatu Muhimbili. Kwa kweli tatizo bado. Maisha yangu ni magumu, maana ni mara kwa mara nimelaza hapa General, mara kwa mara naenda hospitali. Naomba ndugu zangu Waislamu ambao sio Waislamu, naomba wanisaidie, wanishike mkono, Amina apate hata mazoezi tu, kwa sababu miaka yote hii 12 kwa kweli hata mimi nimeshaathirika kisaikolojia, kwa sababu nakaa ndani tu, moyo wangu una mauchungu. Ninavyoangalia mtoto wangu kalala tu, sapoti sina, nimebaki mimi peke yangu tu. Naomba Watanzania wenzangu, naomba Samia, kama utaniona na kunisikia, dadangu, mama yangu, naomba umsaidie malaika huyo anayeteseka. Kama kuna dokta yoyote ataweza akamsaidia Amina, naomba amsaidie. Ndugu zangu, naomba mnishike mkono, mnionyeshe njia, kwa sababu peke yangu siwezi. Lengo langu kubwa nilikuwa nahitaji niende CCBRT kwa sababu viungo vyake vinakakamaa. Ndio lengo langu mimi, niko nikipata mchango wowote na mtu kama yupo ataguswa atanishika mkono, nilikuwa nahitaji nifike CCBRT. Sasa maana matibabu yako CCBRT ndio sijajua wataniambia shilingi ngapi. Hali ya maisha yangu ni magumu sana, kwa sababu mimi kama mimi peke yangu, kwa kweli saa nyingine mtoto anahitaji pambasi, mtoto anahitaji aende hospitali, saa nyingine nauli hata ya bajaji sina. Saa nyingine nikilazwa nimwache hata mtoto odini, labda niende msikitini au kanisani nikaombe, ndio napewa pesa nalipa hapo hospitali, ndio mwanangu anatibiwa. Kwa kweli moyo wangu una jeraha kubwa sana. Saa nyingine sitamani kuishi kabisa na mateso ninayopitia, lakini kama Mungu ndo amenipa mtihani huu mtihani, nimesema Mungu, kama unanichukua na huu mtihani, niko tayari, na wewe ndo umenipa. Najua utanitumia watu tu watamsaidia kiumbe chako huyu, na imani na Mungu ndo maana miaka 12 nimeteseka peke yangu. Ila kulikuwa na shemeji yangu tu hapa Dodoma, alikuwa anakaa hapa. Nilimwendea wakati nimeambiwa kwamba niende Muhimbili, Amina akiwa mchanga, lakini alinijibu kwamba kama mwenzangu kakataa, mimi siwezi kubeba jukumu hilo.
Kiukweli nilisema we Mungu ndo utajua. Sikumfuatilia tena.
Hicho ndicho anachokipitia mama huyu. Jukumu la kwako wewe Mtanzania ni kuweza kuangalia ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kumsaidia mama huyu kupata matibabu na kile ambacho amekiomba juu ya Amina. Kutoka Dodoma, niite Peter Obogo wa Asheri Media.